Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa CPA Amos Makalla amekutana na kuzungumza na balozi mdogo wa Kenya mkoani Arusha, Balozi David Maina, wakikubaliana kuendelea kuimarisha mahusiano ya pande zote mbili kupitia mpaka wa Namanga ili kukuza uchumi, biashara na utalii kupitia mpaka huo unaounganisha Tanzania na Kenya. Balozi Maina alifika ofisini kwake Mheshimiwa Makalla kujitambulisha kufuatia uteuzi wake wa hivi karibuni. Amempongeza Mheshimiwa Makalla kwa kuendelea kuimarisha usalama wa biashara kwenye mpaka wa Namanga, akirejea ziara yake ya hivi karibuni alipotembelea eneo hilo na kuzungumza na wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi na kufanya biashara katika eneo hilo.
Kumekuwa na mabadiliko kwenye ubalozi mdogo wa Kenya hapa.
Ndio.
Kuna timu yenye ilikuwa wakarudi Nairobi, sasa sisi ndiye tumekuja juzi mwezi wa 8 hivi.
Ndio.
Pia nataka kukupongeza kwa sababu najua pia wewe ulikuja muda huu, wakati nimefika pia ndio nimejua kuna mabadiliko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa hapa.
Mm. Mm. Ndio.
So nakupongeza sana.
Sana sana. Ni washukuru sana uongozi wa upande wa Kenya kwa kuendelea kuwa na ushirikiano na Tanzania kupitia mkoa wa Arusha, boda ya Namanga, na mahusiano yetu haya nimeyaona, nimeshaenda mara tatu sasa boda ya Namanga. Kwanza niliwaeleza umuhimu wa border post ya Namanga kwa uchumi na biashara kwa nchi zote mbili, na kwamba wanafaidika na geographical position iliyoko pale, wao kuwa pale tu
Kwa kabisa.
kwamba mmebarikiwa na mtunze hiyo biashara na amani ndio kila kitu, kwamba mkiwa na amani basi mtafanya biashara vizuri.
Kabisa, kabisa.
Na niliwaeleza namna ambavyo tunategemeana, kwa maana kukiwa na tatizo Tanzania kuna vitu wa Kenya hawatovipata, na kukiwa na shida Kenya kuna vitu wa Tanzania hawatovipata.
Kabisa. Hawatapata kweli.
So tunategemeana sana, na niliwaahidi ushirikiano mkubwa kutoka Tanzania, na wakiona tunaimarisha, kuna vyombo vya ulinzi ni kwa ajili yao, wao waendelee na kazi.
Kabisa. Ni kwa ajili yao ya kabisa. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo sisi tuwaahidi tu ushirikiano wa nchi zote mbili, na mimi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais hapa, kwa maana tutahakikisha mahusiano yetu Tanzania na Kenya yanaendelea na mpaka wetu unafanya vizuri kwa maana ya biashara.
Kabisa. Nashukuru sana.
Na kingine ni kwamba na sisi tunatumia Namanga pia kubadilishana watalii.
Kabisa.
Watu ambao watalii wameingia Kenya wana package zao za kwenda kuona vitu Kenya na zingine ziko Tanzania, wanapita pale mpakani Namanga.
Kenya, Tanzania.
Kwa hiyo commitment yetu ni kuhakikisha kwamba sisi tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha, lakini pia tuendelee kuwaambia watu wetu kwa pande zote kuongeza ushirikiano, lakini na kudumisha amani ili haya mambo yote yaweze kufanikiwa.
Sana nakushukuru sana mheshimiwa.
Mm. Mm.
Niliona video wakati umeenda pale Namanga, na lile ndio lilifanya niseme itabidi nije nijitambulishe kwa mheshimiwa, kwa sababu niliona ulikuwa na wakati mzuri sana kuelezea wananchi wa pande zote mbili kuwa amani pale mpakani yaani ni ya muhimu sana.
Mm. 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 Sana.
Sisi na Tanzania hamna tatizo lolote, tunaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Nilifurahi sana nilipoona umeenda pale, ulisuluhisha mambo mengi, maswali mengi sana nilikuwa mimi nayapokea.
Mm. Mm.
Wewe ulienda pale ukapeana hotuba, ile hotuba hata tumekuwa tukitumia wananchi wetu kule Kenya.
Sana. Mm. Eh.
Tuambia hamna shida, mbona hamna shida?
Eh. Eh.
Nashukuru sana kuwa wewe uko open sana.
Mm.
Kukiwa na lolote, kama kuna lolote la kufikishia viongozi wetu kule Nairobi pia, sisi tuko available kufanya hivyo.
Mm. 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 So sisi lazima tuwasaidie waheshimiwa hawa kwa karibu sana.
Yes, kabisa, kwa karibu sana.
Eh.
Kutokea mkoani Arusha, Pendo Gordon, Mawengi TV.